Msanii wa Kenya Willy Paul ameonyesha kabisa kuchukizwa na kutopendezwa na listi ya wasanii ambao wanakwenda kuperform katika fainali za CHAN 2024 mwaka 2025 pale katika uga wa Kasarani hapa Nairobi. Sasa Willy Paul bana alikuwa ameshare screenshot ama alikuwa ameshare ujumbe fulani hivi kupitia Insta story ya kwake, na ni kitu ambacho kimeacha watu wakijiuliza maswali mengi. Alikuwa ameandika kwamba CHAN artist selection na kuweka kama viulizo fulani hivi. Sasa kana anajiuliza kwamba hao wasanii ambao wamechaguliwa, na just in case ulikuwa hujui bana, ni wasanii watatu kutoka mataifa matatu, Kenya, Uganda na Tanzania, ambao wamechaguliwa kuja kuperform katika fainali za CHAN 2024. Sasa mmoja wa wasanii hao bana ni Savara kutoka 254, alafu Zuchu ndio main headliner kama sijakosea kutoka Tanzania, lakini kutoka ya Uganda bana yupo Idrisa Musuuza maarufu kama Eddie Kenzo ambaye ni miongoni mwa wasanii ambao wanakwenda kuperform katika fainali za CHAN 2024 mwaka huu 2025. Weekend hii hapa bana itakuwa ni Jumamosi. Sasa Willy Paul bana ameshare hili kama anaonyesha frustration fulani hivi kwa upande wake, kwa namna ambavyo watu wengi wametafsiri Insta story hapa ni kama anasema kwamba labda waliochaguliwa hawakustahiki, ama anahisi kabisa kwamba wangechaguliwa wasanii zaidi kutoka Kenya kutokana na kwamba fainali hizo bana zinafanyika hapa Kenya. Kwa hiyo anahisi labda angetegemea kuona wasanii wengine wengi kutoka Kenya wakija kuperform, ama kwa upande wake pia anahisi kwamba labda yeye ndio alihitaji kupewa nafasi hiyo kuja kuperform katika mashindano ya CHAN 2024, lakini bana nafasi hiyo amepewa Savara kutoka hapa Kenya, amepewa Eddie Kenzo kutoka Uganda, lakini pia amepewa Zuchu kutoka Tanzania. Hao ndio wasanii watatu ambao wanakwenda kuperform katika fainali za CHAN 2024 katika uwanja wa Kasarani Jumamosi hapa. Lakini hii post ya Willy Paul bana aliiona Marioo na Marioo akaja kumjibu Willy Paul kupitia comment section pale chini na kumwambia kwamba "Poze my brother, ukihitajika utaitwa", akiwa na maana kwamba Willy Paul aache kuleta kama uchonganishi kupitia hiki ambacho amekiandika, kutokana na kwamba wale ambao waliitwa kuja kuperform ni wale ambao wanahitajika, na amemwambia Willy Paul kwamba ukihitajika kwenye show ya design hii hapa utaitwa, au sio bana? Marioo hajaitwa kuja kuperform, lakini kwake anahisi kwamba walioitwa watakuwa ni sahihi. Sasa nadhani kwamba kupitia post hii hapa ama kupitia comment yake anajaribu kumrekebisha Willy Paul aache majungu. Willy Paul amekuwa na tatizo sana na wasanii wa Bongo na hususan Diamond Platnumz. Sasa nadhani kwamba uwepo wa Zuchu pia ni kitu ambacho kimemtia hasira kiaina na kujiona kwamba yeye hayupo kwenye list, lakini Marioo akaja kumjibu moja kwa moja bila uoga kwenye comment section. Sasa swali kwako yeye shabiki wa muziki bana, unahisi kabisa kwamba Willy Paul hajapendezwa na hii list kutokana na kwamba hayupo, hakuchaguliwa yeye, ama anahisi kabisa kwamba wasanii waliochaguliwa hata kama yeye hayuko, labda ni wasanii ambao hawana ile hadhi ama hawakustahili kupewa nafasi hii hapa, ama anahisi kwamba kwa upande wake alihitaji kuona wasanii wengi zaidi wa Kenya wakiwa wamepewa fursa hii hapa? Unadhani kwa nini Willy Paul ameweka post ya design hii na unahisi kabisa kwamba ni nini kikubwa ambacho alikuwa anajaribu kutarget ama sababu yake kubwa ambayo imefanya mpaka aweke ujumbe wa design hii ni nini? Na tafadhali drop pale chini kwenye comment section uniambie Willy Paul yuko sahihi ama hayuko sahihi, japokuwa hajafafanua maana yake halisi ya kuweka Insta story ya design hii.